Mambo, habari za asubuhi, mambo zenu, mambo zenyu wadau. Miche yetu tayari jamani, miche yetu tayari. Sinaona hii mikubwa mikubwa. Kwa hiyo karibu sana, anayetaka kupanda mboga mboga aje achukue. Ile tulikuwa tunaipanda siku ile, ile tulioloweka ile, hii hapa bado midogo midogo. Spinach huwa inachelewa sana kukua, lakini Chinese hii hapa tayari tumeshaanza kutoa kwa ajili ya kwenda kupandikiza. So wewe fanya kama unakimbia hivi kuja kuchukua miche. Miche tayari, na mingine tunawatika kesho, na kazi ishaanza. Mimi ndo nishajiimia hapa. Tairi la kwanza hili, unaweza kuona tayari nishaweka mbegu zangu, nishapanda. Tairi la pili ndio hili, tairi la tatu ndio hili, tairi la nne ndio lile pale. Unaona eh? So matairi yangu yote yamekwisha kujaa. Lile ringi pale sijaweka kitu kwa sababu pale ndani nimeweka machungwa. Nilipanda mbegu za machungwa zimekuwa kuwa, karibu tutahamisha. Lakini bado machungwa haya yalikuwa matamu sana, kwa hiyo nikapanda mbegu zake hapa. Unaziona hizi? Huu mchicha umevamia. Unaziona hizi bwana? Hizi ni mbegu za machungwa. Machungwa haya ni makubwa alafu matamu sana. So acha ning'oe na haya majani hapa. So nikaona niwatike hapa mahali zile mbegu bila kuzitupa, na ndo kama mnavyoona. Kwa hiyo ndo maana sijapanda Chinese. Nikishazitoa hizi napo nitakuwa napandia Chinese. Naona bwana? Naona bwana. Kwa hiyo tunaendelea. Huko kidogo nimepanda panda miogo huko ndani. Unaona udongo udongo ule nimepanda panda miogo, nimepata mbegu fupi ya miogo nzuri hiyo. Miogo inaiva hiyo hatari. Ndio nimepanda panda humo, nimechimba chimba humo ndani ya shamba ya mahindi. Yeah, so Chinese yetu ndio hii hapa. Nimekuambia hivi, hata kama hauna eneo, usiseme sina eneo, eneo langu dogo. Unaweza ukapanda hata kwenye viroba, hata kwenye mifuko. Unaona huu mfuko? Nimejaza udongo na utoboa toboa, natoboa hapa, natoboa hapa, natoboa hapa, natoboa hapa, natoboa hapa, naweka mche huu, nauweka hapa. Nikiweka hapa hii Chinese baadaye nachuma kabisa. Kwa hiyo natoboa hapa, natoboa hapa, natoboa hapa, natoboa hapa, naweka hiyo Chinese. Kwa hiyo hamna kusema sina eneo. Acha kununua mboga za sokoni wewe. Unajua maji wanayomwagia. Unajua maji wanayooshea pia wakisha kuchumia pale, unajua maji gani wanaoshea. Take care of your health, ha? Shughulikia afya yako na afya ya familia yako my friend. Unaona eh? Shamaliza. Ngoja tukaangalie Chinese yetu tulioipanda wakati ule. Hapa nimejitengenezea tu kigadeni changu mahali pa kupumzika. Kwa hiyo nimepanda hii miti yangu, miti maua hii hapa. Wote mnaijua. Nimepanda na pale, nimekatisha kona, nimetengeneza yani ka design fulani hivi. Unaona eh? Nimekuja hapa, naenda hivi hapa mdogo mdogo. Hapa kuna ua jekundu nao linachipua, unaona eh? Kwa hiyo nimetengeneza ka fence kangu. Mti wangu wa kupumzika hapa. Hapa ndio huwa napumzikaga hapa. Hiki ndio kijiwe chetu na moto wa pabwalo ule pale. Kwa hiyo natengeneza ka garden fulani hivi hapa pawe panapendeza. Kwa hiyo nimepanda maua ya rangi tofauti tofauti, njano, kijani na kadhalika. So unalijua hili ua eh? Hili ua unalijua eh? Ndio yale maua nimepanda kwenye chungu, tumekuja kuweka na hapa. Lakini kuna maua mengine hapa wewe huyajui. Nitakuja kukuonyesha akishachipua vizuri. Utakuja kuona, si unaona eh? Si unaona eh? Kwa hiyo nimetengeneza hapa ili hapa tuwe tumezungukwa na kagadeni fulani hivi. Ile shamba letu la viazi, si mnaliona eh? Eh, twende sasa. Aha, sasa nataka nikupeleke kwenye Chinese yetu ile tuliopanda wiki mbili zilizopita. Ding. Unaona eh? Ding. Umeona Chinese yetu tuliopanda wiki iliyopita kwenye makopo? Umeiona eh? Unaionaje? Hapa nilitolea tolea ili iweze kustawi zaidi, nikatolea tolea, lakini sijala bado. Nilitolea tolea tu kupunguza yale majani chakavu yale. Nilitolea tolea kama unavyoiona. Vipi? Hapo huwezi kuishi kula. Huwezi kula mboga hapa. Ni lazima uende sokoni ukanunue mboga waliosha maji machafu, wanayomwagia maji ya sewage. Jamani, si unaweza? Unaona? Umeona hii ndoo hapa? Ngoja nikuonyeshe hii ndoo. Tumia fursa. Umeona hii ndoo? Hii ndoo wamepasua mafundi. Sasa hii ndoo hii Mimi siitupi. Siendi kuchoma moto. Hii ndoo hii nakuja napandia mboga hapo. Baada ya muda mfupi nitakuonyesha mboga yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo usitupetupe mandoo, maplastiki. Ukikosa kabisa magele ni yale ya mafuta ya kupikia, unapanda mboga zako. Ndio zinakuwa hivi. Si unaona hivi vigeni vya mafuta ya kupikia hivi lita 5 vile. Unaona hii mboga? Iko bomba kabisa. Iko bomba kabisa. Utaanza kusema tena sina eneo. Eneo gani unataka? Unataka eneo gani? Tanzania hii maeneo ni mengi sana. Umeona hili ua bwana? Hili ua uliona hili? Hili ua zuri sana hili. Sasa ngoja niitolee hii miti iliyokauka. Nilikuwa sijui wanapopandikiza. Kwa hiyo nikawa nimepanda kimti kikubwa. Sasa kwa sababu nimejua, napunguza hii miti iliyokauka, naacha yenyewe hili hapa limechipua. Hili ua zuri rafiki yangu utaliona likikua. Umeona bwana? Ndio hivyo. Kwa hiyo panda mboga mboga nyumbani kwako, panda mboga mboga. Panda mboga mboga. Panda kwenye makopo, panda hata kwenye chupa za maji ya kunywa zile za lita moja, lita moja, lita moja na nusu. Unaweza ukapanda mle mboga yako vizuri kabisa. Kiangazi hiki mboga shida ndugu yangu. Mia mbili, mia mbili kununua mboga zina kera. Ni pesa hiyo. 1000 ukitoa 200 buku ishatoweka. 10,000 ukitoa 1000, 10,000 ishatoweka. Umeona hapo? Sasa hapo uone mimi na save hela, na save hela. Ndio hivyo. Unaona garden changu hiki? Natengeneza kifensi changu fulani hivi cha maua mahali pa kupumzikia. Na chaini zangu ndo zile pale zinaziona zimetulia kwenye matairi. Matairi haya hapa niliyakata. Nilikata top nikakata na bottom, nilikata juu na chini. Afu kile cha katikati kile kiuno kile ndio nimejaza udongo ndio nimepanda mboga. Unaona bwana? Tumia fursa. Ile spinach ile nimepanda pale zimeota lakini hazijaota nyingi. Kwa hiyo nimeloweka nyingine hii hapa. Nimeloweka hii leo, nitapanda kesho kutwa. Hii niwe nazo nyingi. Pale zimeota lakini bado hazionekani. Zikikuwa vizuri nazo nitakuonyesha. Ukitaka njoo uchukue mbegu kapande. Yeso. Huu ni moto wetu wa Pabwalo. Kama kawa yetu. Kama kawa yetu. Ukitaka njoo tuote. Kiazi chetu ndio hiki kimeshaanza kutoa maua. Bwana bwana, kiazi chetu kimeanza kutoa maua. Umeona maua yale? Si unaona haya maua? Wakulima tu ndo watajua kwamba haya maua ndo ya viazi. Umeona haya maua? Umeona kule juu kule maua? Unaona kule? Viazi vimeanza kutoa maua. Huu ni ule upande wa pili ambao tulilima na mahindi, ndo huu hapa. Upande ule mwingine ule kule. Kule kwenye miogo kule. Viazi vya kule bado. Hivi tulianza kupanda kabla ya vile kule. Kwa hiyo hivi sasa mwezi wa 6 mwishoni wa 7 tunaanza kuchimba. Karibuni Kadala team tukule. Karibuni tukule jamani. Hatuendi kununua sokoni. Hivi vijela vidogo vidogo hivi ndio vya kutumia kwenye matumizi mengine ambayo huwezi kufanya nyumbani, lakini vile unaweza kufanya nyumbani kupunguza gharama za maisha, unafanya. Umeona kamchungwa kangu kale kapo vizuri sana. Mchungwa huu hapa ndio miche ile ambayo nilipanda pale, nilikuonyesha pale. Nilianza kutoa machungwa mengine nikawa nimeyaweka. Umeona eh? Mchungwa huu hapa, si umeona? Si umeona huu unakuwa huu? Unauona huu? Tutakula, tutawaalika tu. Unaona viazi vyetu karibu tunaanza kula, maua yametoka. Mimi nawapenda sana. Somo letu la leo lilikuwa ni kupanda Chinese. Sawa, hapa hapa ndani. Hapa hapa kwenye kibanda changu cha kuficha ubavu wangu. Karibuni sana. Mkuje mchukue miche ya figiri, miche ya Chinese, spinach bado ndogo ndogo kidogo. Mkuje mchukue maana ni mingi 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 mingi. Mwache uvivu. Msitafute sababu mnanunua mboga za mtaani. Mbo Chinese, Chinese, Chinese. Mnajua wanaoshea maji gani? So, mkaribie mje mchukue mbegu mkapande. So kuja kuomba mboga, njoo uchukue mbegu upande. Sawa eh? Kuja uchukue mbegu upande. Kuja uchukue mbegu upande. Ushaona inawezekana tu. Kila kitu kinawezekana tu. Si ushaona Chinese yetu ile? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana tu. Everything is possible under the sun.
Kila kitu kinawezekana chini ya jua. So karibuni sana kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Nakupenda sana. Don't skip advert. Don't skip advert. Usiondoe tangazo, sikiliza tangazo liishe, alafu ndipo wewe sasa uendelee na video yako. Support me now. Si mnisupport mazee, mnisupport. Sawa eh? God bless you my people.